Maji yanatoka kwenye mashine yanapitia kwenye kahawa, alafu ndo yanatengeneza kahawa inaenda kwenye kikombe.
Mm. Ah, okay.
Hii ni kahawa yangu sasa ya leo ni espresso. Kutoka espresso inakuwa cappuccino sasa.
Kwa hiyo ina maana kahawa espresso ni kwamba ni kahawa nzito isiyo na kitu, ndio espresso.
Isiyokuwa na kitu chochote ndio espresso.
Sisi tulifikiri espresso ni jina la mtu kwamba lina nani.
Hapana.
Wow. Oh.
Baada ya hapo na garnish,
Remba.
Unairemba.
nairembesha sasa.
Ah, ndo garnish eh?
Nairembesha. Kuna aina tofauti tofauti, lakini nimechagua niweke urembo huu kwa leo.
Sasa huo urembo ni nini hiyo unaiweka?
Nakshi.
Yaani ni unga gani huo ambao?
Ni unga wa chocolate, drink chocolate. Tayari hapo. Alafu tunakuwa na cookies za kwetu ambao ndio tuna save nazo. Sasa tunahudumia, tunaweka kila cappuccino au espresso au latte lazima iende na hii hapa.
Mm. Latte ndo ni
Ni aina pia ya kahawa, utengenezaji wa kahawa ndio.
ya kahawa
Baada ya hapo kwa hivi sasa tayari iko tayari sasa kwa mteja pia.
kwa ajili ya kuserve. Kwa ndo naweza kunywa.
Ndio, karibu.
Oh, that's good. That's good. Oh. Mpenzi watazamaji, mimi hapa napata cappuccino hapa.
Na sukari yetu hapa tuna white sugar, brown sugar na sugar low sugar.
Hilo sugar. Kwa hiyo ya low sugar kwa mtu mwenye kisukari ama kwenye nini? Ama yoyote yule.
Ya kama una matatizo au utumii sukari normal sugar unaweza ukatumia sasa hivi.
Eh. Ama mtu ambaye asiyependa kutumia sukari nyingi.
Ndio.
Aha, alafu hii ndio yenye madamu.
Yeah.
Mi bwana bado na kunywa sukari, ngoja nitumie.
Kwa karibu sana.
Oh, I say. Kumbe ndio cappuccino inatengenezwa hivi. Mimi mbona nilikuwa nafikiri maajabu labda inaunganishwa vitu fulani na nini, lakini umesema kwamba kuna aina za kahawa.
Ndio, kuna aina nyingi hapa tunatengeneza kahawa aina nyingi na kuna coffee latte, kuna cappuccino na pia tunakuwa na flavors.
Kuna
Tunakuwa na flavor kama
Unaangalia Bantuadventurestv.